Subscribe Mwananchi Digital.
Unaweza kusema wiki ya kwanza ya mwezi Mei imekuwa na simanzi hapa nchini. Hii ni kufuatia vifo vya watu mbalimbali maarufu zaidi ya 10 kutoka kada tofauti, wakiwemo wanasiasa, viongozi wa dini, wanasheria na wafanyabiashara, vilivyotokea katika maeneo mbalimbali ya nchi kati ya Mei 1 hadi Mei 8. Vifo hivyo vimesababisha mshtuko kutokana na baadhi yake kuwa vya ghafla au kuugua kwa muda mfupi. Zaidi ya vifo hivyo vikiwa vimetokea wakati taifa likiwa katika mapambano dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa mapafu COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona. Ugonjwa wa korona ambao hauna tiba umetikisa dunia kutokana na kutokuwa na tiba. Mara ya mwisho serikali kutoa taarifa za maambukizo ya ugonjwa huo Tanzania bara na Zanzibar ilikuwa ni Aprili 29, ikielezwa kulikuwa na watu 480 walioambukizwa huku 167 wakiwa wamepona na 16 wamefariki dunia. Lakini waziri wa afya wa Zanzibar Hamad Rashid Mohamed alitangaza ongezeko la wagonjwa 29 visiwani humo na kufanya idadi ya walioambukizwa kufikia 509. Hata hivyo, ndugu jamaa na taasisi zenye uhusiano na watu waliofariki hivi karibuni hawajahusisha vifo vya wapendao na ugonjwa wa korona. Watu 10 maarufu waliofariki dunia hivi karibuni. Miongoni mwa watu maarufu waliofariki tangu Mei Mosi ni pamoja na alikuwa waziri wa Katiba na Sheria Balozi Augustine Mahiga. Balozi Mahiga aliwahi kuwa mwanadiplomasia maarufu duniani na aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Alifariki dunia akiwa nyumbani kwake jijini Dodoma usiku wa kuamkia Mei 1 baada ya kuugua ghafla, na wakati alipofikishwa hospitali alikuwa tayari amepoteza maisha. Dr. Mahiga aliwahi kuwa mbunge wa tatu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kufariki katika kipindi kifupi, akimfuatia alikuwa mbunge wa Sumve Richard Ndassa, aliwahi kuwa mbunge wa viti maalum na mchungaji wa kanisa la Mlima wa Moto Gertrude Lwakatare. Mbali na Mahiga pia kuna mkuu wa wilaya Nyang'hwale mkoa wa Geita Hamim Guyama alifariki dunia baada ya kuugua kwa muda mfupi na kulazwa katika hospitali ya rufaa Bugando jijini Mwanza. Ukiacha wanasiasa, pia tasnia ya sheria imetikiswa baada ya kuondokewa na wanasheria kadhaa akiwemo gwiji wa sheria nchini Dr. Masumbuko Lamwai aliyefariki Mei 5 akiwa nyumbani kwake Kunduchi jijini Dar es Salaam. Dr. Lamwai atakumbukwa kwa kuwa mmoja wa waanzilishi wa siasa za mageuzi nchini mwanzoni mwa mwaka 1990. Mbunge huyo wa zamani wa jimbo la Ubungo alizikwa katika kijiji cha Makiidi, wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro, na kukuwa na shughuli za kutoa heshima za mwisho bali ilifanyike baada fupi. Pia viongozi wa dini ambao wamepoteza maisha katika siku za karibuni akiwemo Sheikh Suleiman Kilemile aliyefariki Jumatano Mei 6 katika hospitali ya Sinza jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mfupi. Sheikh Kilemile ambaye anakumbukwa na waumini wa dini ya Kiislamu kama mwanazuoni maarufu kutokana na mchango wake katika elimu ya dini barani Afrika, pia katika harakati zake za kupigania utunzaji wa mazingira. Mbali na Sheikh Kilemile, Waislamu pia wao wamempoteza Sheikh Othman Matata alifariki baada ya kuugua kwa muda mfupi. Sheikh Matata alizikwa katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Alikuwa mhadhiri mbobezi wa dini katika lugha za Kiarabu, Kiingereza na Kiswahili. Mwenyekiti wa kamati ya mawasiliano Sheikh Musa Kileo alimwelezea marehemu Sheikh Matata kuwa enzi za uhai wake alikuwa mchambuzi wa sayansi ya kitabu cha Qur'an katika duru za kimataifa. Kwa upande wa Wakristo nao wamepata pigo la kuondokewa na mchungaji maarufu Dr. Peter Mitimingi aliyefariki usiku wa kuamkia Mei 4 mwaka 2020 akiwa jijini Dar es Salaam. Dr. Mitimingi aliyekuwa pia mshauri wa kisaikolojia alikuwa ni kiongozi wa kanisa la Warehouse Christian Center la jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji huduma The Voice of Hope Ministry. Sekta ya usafirishaji haikuachwa nyuma na imepata pigo baada ya kuondokewa na alikuwa katibu wa chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania TABOA Enea Mrutu alifariki Mei 9 katika kituo cha afya cha Mwarange alikokuwa akipatiwa matibabu. Mrutu ambaye pia alikuwa ni diwani ya kata ya Shingatini kupitia CCM katika halmashauri ya Mwanga ni miongoni mwa waumini wa kanisa la Kiinjili la Kilutherani KKKT waliokuwa vinara wa kudai kuzaliwa kwa dayosisi ya Mwanga. Mbali na kuwa kinara katika kudai dayosisi hiyo kwa miaka 18 na ikazaliwa mwaka 2016, Mrutu alikuwa akimiliki kampuni ya mabasi ya Kirumo. Pia alikuwa chachu ya mabadiliko ya sheria mbalimbali zinazosimamia sekta ya usafiri na usafirishaji nchini Tanzania.
Pia mkurugenzi mkuu wa shirika la maendeleo wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, Christopher Mukoma, alifariki akiwa nyumbani kwake Sakina jijini Arusha. Kifo hicho kimetokea kabla ya jiji la Arusha halijamaliza majonzi ya mtu mwingine ambaye alikuwa mkurugenzi wa kampuni ya Mero Construction, Jeremia Ayo, ambaye alifariki dunia baada ya kusumbuliwa na matatizo ya kupumua. Ayo ambaye pia alikuwa kada wa CCM amehusika katika ujenzi wa barabara, shule na miradi kadhaa ya serikali. Alifariki akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Ednin iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Vilevile sekta ya utalii nayo imesikitishwa kwa kuondokewa na mkurugenzi wa kampuni ya utalii Parks Adventure, Donati Ndibalema alifariki dunia.
Subscribe Mwananchi Digital.